Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahdatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. ويقول جل شأنه: إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. الآية. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. أيها الحاضرون، baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, ni wajibu wetu tena kuregesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila wakati kupitia kwa neema zote ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuwa akitumiminia mpaka kuweza kutuchunga katika lahdha kama hii kutoka tulipotoka majumbani na kuweza kuja kukamilisha shiar miongoni mwa shiari za Uislamu ambayo ni salatul Isha. Hii yote ni shukrani ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mola Tabaraka wa Taala atujalie tuwe ni waja ambao tunaweza kujua neema zake na baadaye tuwe vile vile ni katika waja wanaoweza kushukuru neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Utakapo simama na kushukuru neema zake Subhanahu wa Ta'ala, ndio utajiona wewe kila wakati uko ndani ya neema. Kwa ajili ya nini? Kwa kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala unaposimama na kushukuru neema yake yoyote ambayo amekupa, basi yeye huwa akikuzidishia. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wakati wote mtakaponishukuru kwa neema nitakazowapa, basi nitakuwa ni mwenye kuwazidishia neema kama zile. Tunamwomba Mola Tabaraka wa Taala atujalie na sisi tuwe ni waja ambao tumekaa katika daira ya kuweza kuzidishiwa neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa ndani ya mausim mtukufu, mausim ambao ni miongoni mwa nyakati zilizotokezea haditha kubwa za Uislamu, tukiwa ndani ya mwezi wa mfungo nne au mwezi wa Muharram, ndani ya mwaka mpya, mwaka wa 1440, mwaka ambao tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie min abrakil a'wami alaina, ajalie ni katika miaka ambayo itakuwa na khairi zaidi kwetu sisi, katika miaka ambayo itakuwa na baraka zaidi kwetu sisi Waislamu, na kila sehemu ambayo kwamba kuna karba, na kila sehemu ambayo kwamba kuna shida, na kila sehemu ambayo kwamba kuna taabu yoyote, tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala katika mwaka huu asimuoneshe Muislamu yoyote tabu wala asimuoneshe Muislamu yoyote shida, bali sehemu ambazo kwamba zina matatizo na zina shida ziwe ni zenye kuondokewa kwa baraka ya mwaka mpya ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala ametukutanisha nao. Ndani ya mwezi kama huu, mwezi wa Muharram, ndiyo mwezi uliopatikaniwa haditha ya hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Hijra yake kubwa ambayo kwamba ndiyo hijra ya tarikh kubwa ndani ya hijra zilizopatikaniwa katika Uislamu, ambayo ni hijratul Mustafa alayhi salatu wassalam kutoka Makkatul Mukarrama ila al-Madinatul Munawwara, Ndani yake kukapatikaniwa mengi ambayo yamepatikaniwa na mengi ambayo yameandikwa ndani ya vitabu vya tarikh. Mwenyezi Mungu atujalie na atupe himma tuweze kuzama ndani ya vitabu vya tarikh, tuweze kujua mengi yale ambayo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliyapitia, kitu ambacho kwamba kitaregesha ndani ya nyoyo zetu kuweza kujua ni kazi gani au ni tabu gani ambayo aliipata Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mpaka mimi na wewe katika wakati kama huu tukaweza kuwa na umakini, tukaweza kuwa na raha na tukaweza kuwa na itmiinan ndani ya msikiti, kuweza kusema yale ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuafikia kuyasema na kuweza kuyasikiliza yale ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuafikia kuyasikiliza. Hapo tutaweza kujua kwamba ni kiasi gani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alipata tabu katika kutufikishia sisi dini kama hii. Kiasi gani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alipata shida katika kutuwasilishia na kutubalighishia sisi risala ambayo alipewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu wapenzi wa Islam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama ndani ya safari yake ya kuanza kuumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka kutahawal na kuwa na al-intiqal ila rafiq al-a'la, ni mengi na ni mengi na ni mengi kwa ajabu yale ambayo kwamba aliyapitia. Yote hayo ni katika sabil ya kuweza kutufikishia sisi lile gurudumu ama ile message ama ile risala ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala alimpatia kwa ajili ya kuweza kutufikishia sisi, ili kesho tukienda mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala tuende tukiwa ala dhau, tuende tukiwa katika hali ambayo lile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituumba kwa ajili yake tumekuwa tukilifanya mpaka tukakutana na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama ana kathiran, alipata tabu sana, akaudhiwa na Makureshi, akaudhiwa na makabail, akaudhiwa na makafiri, yote ambayo kwamba aliyapata, lakini katika sabili ya kutufikishia sisi dini kama hii, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa amesubiri. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam hakuona tabu. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akikazana pale pale, bali alikuwa akiongeza bidii na ijtihada kwa ajili ya kwamba ile ahadi aliyopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala aweze kuikamilisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjazi khairi Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, na sisi atuwezeshe kushikamana na yeye, na sisi atujulishe ile tabu na ile kazi aliyoifanya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ili iwe faida yake na thamara yake ni sisi kwenda kushikamana na hili jambo ambalo kupitia kwake Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alipata tabu kubwa, alipata shida kubwa, ambalo ni jambo la dini ya Uislamu, ambalo ni jambo la akhlaq nabawia, ambalo alituambia Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, hakika yangu mimi nilitumilizwa kwa ajili ya kwamba nije kukamilisha tabia mzuri ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari alikuwa ashawatumiliza mitume waliopita nyuma kabla ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ndio akasema liutammima, ili niweze kukamilisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika Qur'ani, sharaa lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan walladhi awhayna ilayk wama wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia, nimekupa wewe Muhammad dini ambayo kwamba nimekupa wewe ndio ile ile dini ambayo niliwapatia mitume wengine nyuma yako kama Saidina Nuh, Saidina Ibrahim, Saidina Musa na mitume wote ambao kwamba walikuwa wametumilizwa kabla ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na yote ni kuja kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na kabla ya kuwa Muhammadur Rasulullah, muhimu wa dini na lengo la dini na khulasa yake ni kusema la ilaha illa Allah peke yake. Manake kumaanisha kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama muumba au anayefaa kuabudiwa kwa haki katika ulimwengu ni Mola Subhanahu wa Ta'ala peke yake, ambaye kwamba ndiye muumba wa ardhi na mbingu. Alhasil, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alipata tabu na akapata shida, lakini leo tuangalie katika dakika mbili tatu hizi ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuafikishia tuweze kujua ni kiasi gani waliomkuta Bwana Mtume alayhi salatu wassalam waliweza kumpokea, waliomkuta Bwana Mtume alayhi salatu wassalam waliweza kumnusuru. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam alikuja kushukia katika umma.
ambao walikuwa ni umma wa Kiarabu, ambao walikuwa na Makureshi na makabail mengine ambao walikutana nao Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kuna wale ambao hawakuwafikiwa kumpokea Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, wakakufuru na wakapinga na wakakataa risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna wale ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala qadhafa fi qulubihim nur al-Islam wa nur al-iman faamanu bin Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Kuna wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwachagua na akawatia nur na akawapa imani ndani ya nyoyo zao, wakaweza kumpokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala tuambia, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar walladhina tabauhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhum wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada dhalika al-fawzu al-azim. Aya hii tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inatuonesha sisi utukufu wa masahaba, inatuonesha sisi adhama ya masahaba, na utukufu huu na adhama hii hawakuipata isipokuwa pale waliposimama na kumnusuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, kama ni almuhajiruna kwa upande wao, kama ni alansari kwa upande wao, kama tutakavyoona katika maneno mawili matatu ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba tuafikishie kuyasema kwa njia ya sawab insha Allah. Wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar, wale wa mwanzo mwanzo waliotangulia miongoni mwa muhajirin na miongoni mwa ansar, walladhina tabauhum biihsan, na wale ambao kwamba walikuja baada yao, ishara ya attabiina waliokuja kuipokea dini kutoka katika mikono ya masahaba ridwanullahi tabaraka wa taala alaihim ajma'in. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama alipokuja na dini hii aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alipata tabu sana. Na alipokuwa akisimama kuielezea dini kama hii, ilikuwa ni kidogo wakati wa mwanzo kupata watu kumkubali, na ilikuwa ni uchache sana na ni nadiri, yani kupata mtu akamwambia marhaba ya Muhammad, tumekubali yale ambayo kwamba unayoyasema, isipokuwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwachagua wa mwanzo mwanzo, kama Nana Khadija radhiallahu ta'ala anha, kama Saidina Abu Bakr Siddiq, kama Saidina Ali ibn Abi Talib, kama Saidina Bilal alayhim ridwanullahi tabaraka wa ta'ala alayhim, isipokuwa wale ambao kwamba walichaguliwa wa mwanzo mwanzo mmoja mmoja. Lakini bila ya hivyo Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alipata shida kutoka mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa saba, mwaka wa nane mpaka mwaka wa 10. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam shida aliyoipata ndani ya miaka hii ni shida ambayo haiwezi kusifika, ni tabu ambayo kwamba haina manake mizani, ni tabu ya hali ya juu ambayo aliipata Bwana Mtume alayhi salatu wasalam mpaka kuelekea upande wa Taif, mpaka kuelekea sehemu ambazo kwamba alizoelekea na kuenda kupata matatizo zaidi. Lakini tuone namna gani ma al-ansar na al-muhajiruna ama masahaba bishakl am, namna gani walivyompokea na kumnusuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitoka nyumbani kwake, alikuwa akielekea katika vitongoji na kuelekea sehemu ambayo kwamba akisikia kwamba kuna watu, akaenda akiwaeleza kuhusu Uislamu. Kila akienda kueleza alikuwa akifukuzwa. Alikuwa akisubiri wakati wa mawasim kama mausimul hajj na mausimu ya biashara, alikuwa akisikia kwamba makabaili yamekuja kutoka sehemu tofauti tofauti. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama alikuwa akitoka kusudi, na alikuwa ni peke yake, haogopi, kwa sababu ajua ninalolifanya ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ashachukua ahadi, atafanya nini? Atalinusuru. Na yeye Bwana Mtume alayhi salatu wasalam mwenyewe tayari ashachukuliwa ahadi na Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba atanusuriwa yeye, wallahu ya'simuka minan nas. Ewe Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua ahadi kwamba yeye atakuokoa na atakuhifadhi. Na yote ambayo kwamba aliyapata, akapigwa, akatolewa damu, akapasuliwa uso, akatolewa meno, haya hayamaanishi kwamba iko wapi nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la, bali hiyo ndiyo ainu nusra, hiyo ndiyo aini ya kunusuriwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ili upate kuoneshwa wewe Muislamu utakayekuja leo ukitaka kuendesha dini, fahamu kwamba kuna mambo fulani yanaweza kukupata, na yakikupata mambo kama hayo haitakikaniwi useme basi nafunga mkoba wangu narudi, la. Kwa sababu gani? Kwa sababu Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akipatikaniwa na mambo kama hayo, ndio alikuwa akizidi bidii, ndio alikuwa akizidi ijtihada, na ndio alikuwa akikaza kibombwe kwa ajili ya kwenda mbele zaidi, kwa sababu akiona hii ndio nusra ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala alinipatia. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi tuwe ni watu ambao tuna himma ndani ya nyoyo zetu kuweza kumnusuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Anasema Alikuwa akitoka katika wakati wa mawasim kama tulivyosema, wakati wa haji, wakati wa biashara, kulikuwa na masoko. Alikuwa akienda soko Ukadh na masoko mengine ambayo kwamba alikuwa ni masoko makubwa, alikuwa akienda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Alikuwa akiwaeleza kuhusu dini, lakini wengi walikuwa wakikataa kama ambavyo tumeeleza. Mpaka mara moja Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kama ilivyopokewa na Saidna Saad, alielezea watu kuhusu dini hii kwa muda wa miaka 10. Mwaka baada ya mwaka alikuwa akiwafuata mahujaji, alikuwa akifuata wao watu katika majumba yao, alikuwa akiuliza kabila la watu fulani ilikuwa upande gani, akielezwa. Alikuwa akienda Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, akaenda akiwaeleza, ya ayuha nasu qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mutafaulu, semeni la ilaha illa Allah tamliku biha al-arab, mkishasema la ilaha illa Allah mtawamiliki wa Arabu na mtakuwa nyinyi ndio wakubwa. Ishara ya kwamba ukiingia katika Uislamu chochote huwa ni duni yako wewe ambaye kwamba umeingia katika Uislamu. Anaambia wa idha amantum kuntum mulukan fil janna, na mtakapoamini ile ambalo kwamba nimewaletea basi nyinyi mtakuwa wafalme katika pepo. Na huku Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akiendelea na kuzungumza mazungumzo kama hayo na kueleza habari kama hizi, huku Abu Lahab yuko nyuma ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, anaambia la inna hadha kadhib, msimwamini huyu kijana ni mrongo, huyu kijana amepondoka na ameacha dini za mababu zake. Wahasha Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam an yakuna kadhiba wa an yakuna sabia. Manake Bwana Mtume alayhi salatu wasallam ameepukana, manake amekuwa mbali na kila umbali kwamba yeye amepotoka au kwamba yeye amepotea ama kwamba yeye amekuwa ni mrongo. Sasa Makureshi walipokuwa wakisikia habari kama hizi kutoka kwa Abu Lahab, walikuwa na wao wakiregesha maneno mabaya juu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, wakimwambia kwamba ya Muhammad, ikiwa wewe ni mkweli, kwanza ungekubaliwa na watu wako. Ikiwa maneno unayosema ni sawa sawa, watu wako kwanza ndio wangekuamini. Sasa Abu Lahab huyu anasimama nyuma yako na huenda kile unalosema yeye husema ni urongo. Sasa wewe sisi tutakuamini namna gani? Alikuwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akifukuzwa na kuambiwa maneno mabaya. Hakika ya vitendo kama hivi ambavyo alikuwa akivipata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vilikuwa ni vitendo ambao ni vizito kwake yeye, na zilikuwa ni hawadith ambazo zilikuwa zikimkera ndani ya moyo wake sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Lakini alikuwa bado yuwafikiria ni jambo gani ambalo kwamba nitalifanya baada ya kuwa mimi ndani ya Makka nimefeli, ni wapi ambapo kwamba nitaelekea baada ya Makka kwenda kueneza dini yangu na kwenda kusema yale ambayo kwamba yamekuja kupitia kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia katika hijra, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akitoka Makka alielekea Madina moja kwa moja. Hii yatufahamisha sisi kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ilikuwa Madina iko ndani ya moyo wake kuanzia mwanzo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Madina ndiyo mahali ya wajomba wa baba yake Saidina Abdullah bin Abdul Muttalib. Hata Saidina Abdullah alikufia huko huko upande wa Madina, kwa sababu Madina ni upande wa wajomba zake. Kwa hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa moyo wake ulikuwa ukiangalia sana upande wa Madina. Kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia mwisho daula ya Kiislamu ataisimamisha ndani ya sehemu ambayo kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akipenda, ambapo ni kawaida Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama walivyosema wenye kusema kwamba wewe Muhammad hatuoni isipokuwa Mwenyezi Mungu huangalia unalolitaka wewe ndio akalifanya. Kwa hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akipata tabu na kupata shida, kila analolisema alikuwa akiregeshwa, lakini Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiendelea kufanya dawa na kuendelea kueleza maneno mazuri, na huku akimwambia Mwenyezi Mungu, ya Allah, Allahumma law shi'ta lam yakunu hakadha, lau wewe ungetaka waingie katika hii dini basi wasingekuwa namna hiyo. Maanake kuonesha kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuwafahamu kwamba lolote nitakalolifanya ni mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe amelikubali, na mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ameandika. Na yule atakayekubali kuingia katika Uislamu ni yule ambaye atakuwa ametunukiwa manake nuru ya iman ndani ya moyo wake kupitia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka mara moja Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akaenda akakutana na mtu mmoja alikuwa akiitwa Suwaid ibn Samit. Akamwita akamwambia, nataka nizungumze na wewe mara moja.
Ule bwana ambaye anaitwa Suwaid akaja akakaa na Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, na kama kawaida Rasulullah akamweleza kuhusu Uislamu, akamwita na akamlingania, akamwambia maneno mengi kuhusu Uislamu. Huyu bwana akamwambia, ya Muhammad, la'alla alladhi ma'aka mithlu alladhi ma'i, naona haya ambayo kwamba uko nayo wewe ni kama yale ambayo kwamba niko nayo mimi. Huyu jamaa alimjibu Bwana Mtume alayhi salatu wasalam maneno sampuli hiyo. Rasulullah akamuuliza, wa malladhi ma'ak, hebu niambie una nini? Yule bwana akamwambia, ya Muhammad, ma'i majallatu Luqman, ay hikam Luqman. Akamwambia kile ambacho kwamba niko nacho mimi ni hikam za Luqman. Sote tufahamu na tusikia mara nyingi Saidina Luqman anaitwa Luqmanul Hakim. Kwa hiyo yule bwana akamwambia mimi niko na suhuf ama hikam za Luqman. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, a'ridha alayya, hebu nisomee ama nieleze kuhusu hizo majalla zasemaje. Yule bwana akasoma zile ambazo kwamba yuko nazo mpaka akamaliza. Aliposema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, inna hadha la kalamun hasan, haya ambayo kwamba umenisomea ambao ni hikam za Luqman ni maneno mazuri sana. Walakin alladhi ma'i ajmalu wa ahsanu innahu laqur'anun unzila alayya wa huwa hudan wa nur. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia, haya ambayo umenisomea ni maneno mazuri, lakini na mimi nakueleza kwamba yale ambayo niko nayo mimi ni mazuri zaidi. Kwa nini? Kwa sababu haya ambayo niko nayo mimi ni Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniteremshia, na ndani yake kuna uongofu na kuna nuru, yani kuna mwangaza. Basi yule bwana hakumkataa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, wala hakumkimbia wala hakumjibu kitu, akaenda zake. Riwaya zimekuja kwamba alikufa akiwa ni Muislamu katika vita vya Al-Aus na Al-Khazraj. Na mara nyingine Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alipotoka katika kutoka kwake, akaenda akapambana na kikundi ambacho kwamba vile vile kimekuja kutoka Madina, ni kikundi cha Al-Khazraj, kimekuja kutaka msaada kutoka kwa Makureish, kwa sababu kulikuwa na vita vya Al-Aus wal-Khazraj walikuwa wakipigana. Sasa kila mmoja alikuwa akitaka nusra na kila mmoja alikuwa akitaka manake nguvu kutoka kwa watu tofauti tofauti. Sasa kikundi kutoka Madina, kutoka kwa upande wa Al-Khazraj kilikuja Makka mara moja kuja kutaka nusra kwa Makureish. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akawaendea. Alipoendea akamwambia, nataka kuzungumza na nyinyi kidogo. Wakasema sawa, zungumza. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, je, mwaonaje niwapatie kitu kizuri ambacho kwamba ni kizuri zaidi kuliko kile ambacho kwamba mmekuja ukitafuta? Wakasema sawa, ni kitu gani ambacho kwamba uko nacho wewe ya Muhammad? Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, ana Rasulullahi ba'athani ila al-ibad ad'uuhum ila an ya'budu Allaha wa la yushriku bihi shay'a wa anzala alayya al-kitab. Akamwambia, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenitumiliza kwenda kuwalingania watu kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, wala wasimshirikishe na kitu chochote. Na vile vile Mwenyezi Mungu ameniteremshia kitabu ambacho kwamba kinasomwa, ishara ila kwamba kitabu ni Qur'an. Akawasomea Qur'ani, akawaeleza kuhusu Uislamu. Akatoka mtoto mdogo katika kile kikundi, akainuka haraka haraka, kwa sababu ni jambo ambalo kwamba limemgusa. Akawaambia wale watu wakubwa, akamwambia naam, hili ambalo kwamba ametuambia huyu jamaa ni zuri zaidi kuliko lile ambalo kwamba sisi tumekuja nalo. Basi pale pale yule mkubwa wa kikundi akainama, akachukua mchanga akampiga yule mtoto wa macho, akamwambia, wewe wajuaje mambo kama haya? Hakuna kitu ambacho kwamba ni kizuri kuliko yale ambayo kwamba tumekuja nayo, na haya ambayo kwamba tumeelezwa ni maneno ya urongo. Wakaenda zao. Riwaya zikaja kwamba kijana baadaye alikufa huku wenye kumsikia walimsikia wakifanya tahlil, la ilaha illallah, la ilaha illallah, manake yuwatoa shahada na yuamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kuonesha kwamba ile imani ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilimuingia. Ikaenda wakati mpaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, wakati Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala sasa yuataka kudhihirisha ile nur, ataka kudhihirisha manake na kumpa nusra Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Akaenda vile vile katika kukutana na makundi ambayo kwamba yamekuja katika makabaila ya Kiarabu wakati wa haji. Alipofika sehemu ambayo kwamba inaitwa Aqaba, ambapo kulifanyika bai'atul aqabatul ula, vile vile kukafanyika bai'atul aqabatul thania, akakutana na kikundi cha watu kutoka Khazraj.
ambao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ashawachagua watu kama wale kwa khairi ambao alikuwa atakuwapa. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam akauliza, nyinyi kina nani? Wakasema kwamba sisi ni kikundi fulani kutoka upande wa Khazraj. Bwana Mtume akauliza, min mawali alyahud, nyinyi mwatoka upande ambao yani ni watu ambao mume wapa wala Mayahudi, yani mmetawaliwa na Mayahudi? Wakasema naam. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia, mwaonaje tukae kidogo tuzungumze? Wakasema sawa. Fajalasa ma'ahum sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama fada'ahum ila alislami wa tala alayhim alquran. Akakaa akawaeleza kuhusu Uislamu na akawasomea Qur'ani. Alipomaliza kuwasomea, baadhi ya wale ambao kwamba walikuwa wakisikiliza yale maneno wakawaambia baadhi yao, ya qaum ata'lamuna inna hadha la nabii, je, mwajua kwamba huyu ni mtume alladhi tawaadakum bihi alyahud, je, mnajua kwamba huyu ni mtume ambao Mayahudi kila siku walikuwa wakiwaeleza? Kwa sababu na Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa ametajwa katika vitabu vilivyopita. Mayahudi wenyewe walikuwa wakitoa bishara kila siku kwamba kuna mtume atakuja ataitwa Ahmad, mtume atakuja ataitwa Muhammad. Mpaka wengi katika wao wakajaribu kuzaa watoto wakiwaita Muhammad, manake wakitarajia kwamba huyu awe ndio mtume. Kwa hiyo tumaanisha kwamba Mayahudi walikuwa wanajua kwamba kuna mtume atakuja, kwa hiyo walikuwa wakimtaja kila siku. Sasa hicho kikundi ambacho Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alikieleza kuhusu Uislamu na Qur'ani, baadhi yao wenyewe wakaambiana, je, mnajua kwamba huyu ndio huyo mtume ambaye kwamba Mayahudi wanatuambia kila siku? Kwa hiyo kama mnataka habari mzuri, fala tasbiqannakum ilayhi, Mayahudi wasiwashinde na wasiwatangulie katika kumjua na kumwamini huyu mtume ambao kwamba walikuwa wakimtaja. Faajabuhu fima da'ahum ilayhi bi an saddaquhu wa qabilu minhu, kile kikundi ambacho kwamba kilikuwa na takriban ya watu sita wakamkubali Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na wakamwamini. Hichi ni kikundi ambacho kwamba ni cha Al-Khazraj, na ma Al-Khazraj na Al-Aus hawa ndio baadaye wataitwa ma Al-Ansar, lakini sasa kwa wakati huu bado hawajaitwa Al-Ansar, kwa sababu wataitwa Ansar watakapokuwa wamekwenda kumpokea Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, watakapompa nusra kutoka Makka wakati wa hijra, atakapokwenda Madina Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Hapa walikuwa ni kama Al-Aus wal-Khazraj, ni watu kabila mbili ambazo kwamba zilikuwa na vita miaka yote, zilikuwa zikiishi na vita, lakini kwa kuingia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akawa ndiye kama barafu ndani ya maji moto. Kile kikundi kikaenda na wakazungumza na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba insha Allah mwaka ujao sisi tutarudi tena na tutakuja na watu ambao kwamba nao pia tutawaleta waje kukumbatia Uislamu, manake na wao waje kuingia katika Uislamu. Wakaenda alhamdulillah, mwaka wa 12 tahdidan wakaja. Walipokuja walikuja ni watu 12, watu 10 wanatoka upande wa Al-Khazraj na watu wawili wanatoka upande wa Al-Aus. Tuwataje majina yao, tutabaraka na wao. Wanasema wakanu 12 rajulan, As'ad bin Zurara al-Khazraji wa Rafi' bin Malik al-Khazraji wa Qutba bin Amir al-Khazraji wa Uqba bin Amir al-Khazraji na Auf bin al-Harith al-Khazraji wa Muadh bin al-Harith al-Khazraji wa Dhakwan bin Abd al-Qais al-Khazraji wa Ubada bin Samit al-Khazraji wa Yazid ibn Tha'laba al-Khazraji wa Al-Abbas ibn Ubada al-Khazraji wa Abu al-Haytham ibn Tayhan al-Ausi wa Uwaym bin Saada al-Ausi. Hao ndio watu 12 ambao walikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama katika safari ya mwaka wa pili. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alipoona kwamba wale watu sita aliowazungumzia ni watu wa kutoka Madina, na hawa watu 12 ambao kwamba wamekuja ni watu wa kutoka Madina, alihisi ndani ya moyo wake kwamba Uislamu utakuwa mkubwa zaidi upande wa Madina ama upande wa Yathrib. Yani ishara ya kuwa alifurahi na hichi kikundi na alifurahi na hawa watu kuona kwamba kikundi cha kwanza kumkubali moja kwa moja bila ya kumpinga kilitoka upande wa Yathrib ama Madina, na kikundi cha pili ambacho kwamba ni watu 12 vile vile wanatoka upande wa Madina. Basi wale wakaja, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akazungumza nao na akawaambia kwamba mimi nataka kuzungumza na nyinyi. Wakakaa wakazungumza na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kitu ambacho aliwaambia Bwana Mtume alayhi salatu wasallam kuambia watu wale, aliwaambia kwamba inni ubayi'ukum ala alla tushriku billahi shay'a, kama ilivyokuja katika aya Ya ayuha nabiyyu idha jaaka almu'minatu yubayi'naka ala an la yushrikna billahi shay'a wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awladahunna wala ya'tina bibuhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'ruf fabayi'hunna. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akawaeleza watu kama hawa, mimi nataka kuwapa bai'a au nataka kuwachagua katika mambo ambayo kwamba nitawaambia. Jambo la kwanza, nataka kuwapa bai'a kwamba msimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo lolote na mumwabudu yeye peke yake. Na jambo lingine, musiibe, musizini, wala musiue watoto wenu. Na jambo lingine, msiniasi kwa jambo lote ambalo kwamba nitawaambia, kwa sababu mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa mambo matatu ambayo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliyapa kipaumbele katika hii bai'a ya kwanza ambayo kwamba ni bai'atul aqabatul ula. Aliwaambia kwamba mimi na wapa bai'a kwamba msimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni at-tauhid, yani kumwahidisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akawapa tabia mzuri, maanake msiibe, msizini, msiue watoto. Jambo la tatu akawapa kwamba alwala li Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama wala ya'sinaka fi ma'ruf, yani msiniasi. Jambo zuri ambalo kwamba nitawaeleza, msiniasi, muniamini kwa sababu mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ufupi, wale mabwana wakamkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama na wakamwamini. Bai'a ya kwanza, ikaja bai'a ya pili vile vile baada ya mwaka mwingine akatoa tena bai'a nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, akawaambia ubayi'ukum ala an tamna'uni mimma tamna'una minhu nisa'akum wa abna'akum. Bai'a ya pili Bwana Mtume alayhi salatu wasallam aliomba kwa wale kipote kilichokuja, akamwambia nawachagua ama nawapa bai'a ya kwamba munikinge na muninusuru na munizuie na kila ambalo kwamba mwalizuia kwa ajili ya nafsi zenu na kwa ajili ya wake zenu na wanawake wenu na kwa ajili ya watoto wenu. Wakamwambia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, tumekubali haya ambayo kwamba watuambia. Wakamwambia, ya Rasulullah, sisi tumekuchagua na sisi ni vijana ambao tumetoka katika familia za ushujaa na vita. Tumerithi vita kutoka kwa wazee wetu wakubwa kwa wakubwa mpaka kutufikia sisi. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akafurahi kwa maneno kama yale, lakini ule bwana akamwambia, ya Rasulullah, inna bainana wa baina rijali hibalan wa inna qati'uha. Ya Rasulullah, sisi na wale jamaa kule Madina, anakusudia Mayahudi, baina yetu sisi kuna manake mafungamano, au baina yetu sisi kuna rabt, kuna kamba ambayo kwamba imefungwa, lakini wa inna laqati'uha, sisi tutafanya nini? Tutaikata kamba ile. Sasa wakasema wakamwambia, ya Muhammad, fahal asaita in nahnu fa'alna dhalik thumma adhharaka Allahu an tarji'a ila qaumik wa tad'ana. Fatabassama Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wakamwambia, ya Muhammad, sisi wale watu tushawakata na tushawaacha, lakini waonaje ya Rasulullah, ikifika wakati sisi tushafanya hivyo, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akudhihirishe katikati ya watu wako, kisha urudi kwa watu wako na utuache sisi? Yani ni kama kitu cha kuwekezea mbele. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam tabassama, akatabasama, akacheka Rasulullah alayhi salatu wassalam. Thumma qala bal ad-dam ad-dam wal hadm al-hadm, ana minkum wa antum minni. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anawapa bai'a, hawa ni al-Ansar, hawa ni al-Aus wal Khazraj. Anawaambia hayo mlioyasema kwamba nyinyi mmenichagua wakati ambao mlikuwa na nguvu, mmeikata kwa ajili yangu mimi, lakini kesho ije wakati mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nidhihirishe mimi nije kuwakata, la, hili halitafanyika. Damu kwa damu na kila kitu ambacho kwamba kitafanyika, tuko pamoja. Ana minkum wa antum minni, mimi ni katika nyinyi na nyinyi ni kutokamana na mimi. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, aliwapatia hawa watu ambao kwamba walimchagua, waliompa nusra Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Mazungumzo ni mengi na tarehe ni ndefu, lakini wakati wenyewe haukubali na hauruhusu kuja kuzungumzia kila kitu, lakini tupate mawili matatu na nubdha, manake sura mbili tatu kutoka kwa masahaba wakubwa. Haya tuliyoyataja aghlabu yake yanatoka kwa al-Ansar, pamoja na kwamba wakati huo bado walikuwa hawajaitwa al-Ansar, walikuwa ni al-Aus na al-Khazraj, lakini hao hao ndio baadaye watakuja kuwa al-Ansar kama ilivyotajwa katika Qur'ani, wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar.
Tukimwangalia Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, namna alivyokuwa amemnusuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama kwa hali yake, kwa mali yake, kwa wakati wake, kwa nguvu zake, kwa kila kitu. Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu alijitolea 100% kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Saidina Abi Sa'id Al-Khudri radhiallahu ta'ala anhu anasema wakati mmoja Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akizungumza na sisi, akatolea khutba, akatuambia kwamba inna Allaha khayyara 'abdan baina ad-dunya wa baina ma 'indahu fakhtara al-'abdu ma 'inda Allah fabaka Abu Bakr radhiallahu ta'ala anhu. Saidina Sa'id al-Khudri aeleza kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alizungumza na sisi mara moja, akatueleza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtauza mja wake baina ya dunia na baina ya yaliyoko katika mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu mja aliyochaguzwa hayo akachagua yale ambayo kwamba yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masahaba wote wamekaa wanasikiliza, lakini Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu pale akaanza kulia. Masahaba wote wamesikiliza maneno, lakini Saidina Abubakar akaanza kulia kusikiliza maneno ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Alilolisema ni lipi? Alisema kwamba Mwenyezi Mungu amemchagulisha mja wake baina ya dunia na baina yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu mja aliopewa ikhtiyari hiyo akamchagua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saidina Abubakar akalia. Kwa sababu gani? Kwa sababu Saidina Abubakar alikuwa ndio a'lamun nas bikalami Rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Huyu Saidina Said akasema, nikashangaa kwa sababu ni kitu gani ambacho kwamba chamliza huyu mzee ambaye kwamba yualia. In yakunillahu khayyara 'abdan baina ad-dunya wa baina ma 'indahu fakhtara ma 'inda Allah. Ikiwa Mwenyezi Mungu amemchagulisha huyu mtu ya duniani na amemchagulisha ya aliyoko mikononi kwake yeye Mwenyezi Mungu, huyu mtu akachagua aliyoko kwa Mwenyezi Mungu, ni kitu gani ambacho kwamba chamliza? Pale pale Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, ya Aba Bakar la tabki, usilie ya Aba Bakar, inna amanna an-nasi alayya fi suhbatihi wa malihi Abu Bakar, hakika mtu ambaye kwamba amenipa zema zaidi, hakika mtu ambaye kwamba amenitendea wema mimi katika watu wote kwa usuhuba wake, urafiki wake na kwa mali yake, Abu Bakar. Huyu ni Abu Bakar peke yake. Sallu ala Muhammad. Walau kuntu muttakhidhan khalilan latakhadhtu Aba Bakrin khalila walakin ukhuwatu alislam wa mawaddatuhu. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anampa shahada Saidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu kwa ile nusra ambayo alikuwa akimfanyia, kwa ile nusra ambayo kwamba aliiona Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwa Saidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Anamwambia, ya Aba Bakar, usilie, hakika ya mtu mkubwa ambaye kwamba amenifanyia zema mimi katika dunia kwa urafiki wake na usuhuba wake na mali yake, mtu mkubwa kabisa ni wewe ya Aba Bakar. Na lau ingekuwa kuna nafasi ya kuchukua mtu ambaye kwamba atakuwa karibu yangu au atakuwa naibu wangu ama atakuwa khalili wangu, maana rafiki wa ndani, basi latakhadtu Aba Bakrin khalila, ningemchukua Abu Bakar ambaye kwamba ni wewe, wewe ndio ungekuwa katika makamu kama hiyo. Lakini ya Aba Bakar hakuna kitu kingine ambacho kwamba kimebakia isipokuwa ukhuwatul Islam wa mawaddatuhu. Lililobakia ni undugu wa Kiislamu na mapenzi ya Kiislamu. Hii ni kumaanisha kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ndugu yake ya kwanza katika Uislamu ni Saidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, na mapenzi yake ya kwanza, daraja ya kwanza ni ya Saidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, kuonesha namna gani Saidina Abu Bakar alivyokuwa amejiweka karibu na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, na alivyokuwa yuko tayari kumnusuru kwa hali yoyote, alivyokuwa yuko tayari kumnusuru kwa namna yoyote. Mpaka tukiingia katika kisa cha hijra utakuta Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amelala, Saidina Abu Bakar amekosa usingizi, mpaka akaweka mguu wake katika tundu ambao kwamba alitoka nyoka, baadaye akamuuma Saidina Abubakar kupitia kwa nusra ambayo alikuwa amempa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wakati mmoja Saidina Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu alisikia kutoka kwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akisema toweni sadaqa. Saidina Umar akashtuka akasema, sasa kama kuna siku ya kumshinda Saidina Abubakar basi ni leo. Leo lazima mimi nami kama kuna siku moja ambayo nitamshinda Abubakar basi ni leo. Saidina Umar akaenda nyumbani akatoa mali yake yote akagawanya mara mbili akaileta msikitini kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wakati wamefika masahaba wamekaa, Rasulullah akauliza, ya Umar, umeleta nini? Akamwambia, nimeleta nusu ya mali yangu na mali nusu nimewachia watoto wangu. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akambarikia Saidina Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu kama kawaida yake. Akaulizwa, ya Aba Bakar, na wewe umeleta nini? Saidina Abubakar akasema, nimekusanya kusanya fedha na dhahabu, shilingi na ndururu na kila kitu kiliko nyumbani nimekuletea ya Rasulullah.
Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia, ya Abu Bakar, wa madha tarakta li ahlik, watu wako nyumbani umewaachia nini? Saidina Abubakar akamwambia, Allah wa rasulah, nimewaachia Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Saidina Umar akainua mikono akasema, wallahi la asbiquhu ila shay'in abada, sitoweza mimi kabisa kumshinda Abubakar hata siku moja. Manake niliona kwamba leo ni fursa, na pengine unajua mashindano ukisema ukitangaza, yakitangazwa mtu ataweza kujikaza na kujipanga, lakini haya ni mashindano ambayo Saidina Umar hakuyapanga wala hakumwambia Saidina Abubakar, alijipanga peke yake, kwa sababu aliogopa akimwambia Saidina Abubakar itakuwa sasa mashindano na pengine anaweza kushindwa kama kawaida. Lakini sasa haya alikwenda kujitayarisha kivyake peke yake, kama ni vyuma akaenda kapiga, kama ni mazoezi, kama ni kutrota, akafanya kila kitu. Akasema leo kama kuna siku ambayo naweza kumshinda Abubakar ni leo. Ndio akaenda akatoa nusu mali yake. Akija Saidina Abubakar bila kujipanga ametoa mali yote. Ni mwanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kuonesha nusra ambayo masahaba hasa Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu na nubdha kutoka Saidina Umar, namna walivyokuwa wamempa nusra Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Neno lake lilikuwa halianguki chini, mafunzo yake yalikuwa hayaendi habaan. Hadithi nyingine ambayo imepokewa na Saidina Abdullah bin Umar ambaye ni mtoto wa Saidina Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu, anasema mara moja Saidina Umar alikwenda Khaybar. Alipokuja kutoka Khaybar, alikuja amepata mali makubwa ambayo ilikuwa ni ardhi. Ardhi kubwa alipata Saidina Umar bin Khattab katika vita vya Khaybar. Akaja nayo kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama kumtaka ushauri, ya Rasulullah, nimepata mali makubwa, wataka niyafanye nini? Faqala ya Rasulullah, inni asabtu ardan bi Khaybar lam usib malan qattu anfasa indi minhu, sijawahi kupata mali ambayo kwamba ni ya thamani zaidi, sijawahi kupata mali ambayo ni mazuri, ambayo yana kima zaidi kuliko haya mali ambayo kwamba nimeyapata kutoka ka ardhi ya Khaybar. Fama ta'muru bihi ya Rasulullah? Saidina Umar anamtaka ushauri Rasulullah, anamwambia sasa waniamrisha nifanye nini mali kama haya? Anamwambia ya Rasulullah, in shi'ta habastu aslaha wa tasaddaqtu biha, ukitaka ya Rasulullah nitayaweka mali kama haya, nitayafunga yote, nitayatoa sadaqa lillahi wa lirasulihi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Saidina Abdullah bin Umar anasema kwamba Saidina Umar mali kama hayo ama ardhi kama hiyo abqaha fi sabili alfuqara wa fi alqurba wa fi alriqabi wa fi sabilillahi wa ibn sabil wadhaif, akayacha mali kama hayo na akaiweka wakfu ardhi kama hiyo kwa ajili ya mafukara, kwa ajili ya maskini, kwa ajili ya watoka safari, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ufupi akayaacha mali kama yale fi sabilillah. Hii ni kuonesha manake nusra ya Saidina Umar alipokuwa akimnusuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, na namna gani walivyokuwa wakipokea mafunzo na maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tukimalizia kutoka kwa Saidina Anas radhiallahu ta'ala anhu, anasema kwamba ammi yake mara moja alighibu katika ghazwat Badr, hakuenda katika ghazwat Badr, lakini majuto ambayo kwamba alimpata mpaka akachukua ahadi kwamba mimi ikitokezea habari nyingine yoyote ya ghazwa yoyote, basi mimi nitakuwa mwanzo mwanzo na nitakuwa mimi ndio mwana mbele. Asema alhamdulillah, kwa bahati baada ya muda fulani ikaja ghazwat Uhud. Asema ilipokuja ghazwat Uhud, kama tunavyojua katika tarikhi na katika sira, ghazwat Uhud ndio vita ambayo kwamba Waislamu walipata shida sana. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ndio wakati alipovunjwa meno, ndio mahali aliyopasuliwa uso wake sallallahu alayhi wasallam. Kwa ufupi, ilikuwa ni vita ambao Waislamu ilitoka sura ya kwamba walikuwa wameshindwa. Sasa huyu ami yake Anas akawa ashaona sasa mambo yamebadilika na Waislamu wameshindwa, na yeye alikuwa amejitolea aende akapate shahada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipoona hali kama hiyo, alichomoa upanga wake na akatoka mbio akajipeleka mbele ya Makureshi na makafiri, akawa yuwapigana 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 mpaka istushhida radhiallahu ta'ala anhu, akapata shahada na akauliwa. Alipokuwa ameingia katikati ya uwanja akasema, inni la ajidu raihata aljanna, mimi nasikia na nahisi harufu ya pepo, kwa sababu jambo lao kubwa ambalo kwamba walikuwa na hamu nalo ni pepo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amewaahidi. Anasema famadha faqutila, akaenda akauliwa. Fama urifa hatta arafathu ukhtuhu wa bihi bid'un wa thamanuna min ta'natin wa darba.
Waramia bisaham, asema hakujulikaniwa wakati watu waangaliwa, yeye hakuna alomjua kwamba huyu ni fulani, mpaka akaenda akaonekaniwa na akajulikaniwa na ukhti yake. Kwa sababu gani? Namna alivyokuwa amejeruhiwa, namna gani alipokuwa amedungwa mara ya kwanza lakini hakukimbia, amedungwa mara ya pili hakukimbia, mara ya 30 hakukimbia, mara ya 50 hakukimbia. Akaonekana kwamba ana mashimo na midungodungo ya viembe na mafumo 80 twana, majeraha 80. Wewe leo ukisema leo maandamano kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na maandamano kwa ajili ya Mtume, ukisikia jiwe limerusha bamba, ushatoka ushaondoka enda zako. Lakini huyu alijitolea mpaka akadungwa mara 80, akauliwa kwa namna ambayo kwamba alikuwa akiangaliwa haonekaniwi wala hafahamiki kwamba ni fulani. Hii ni kuonesha nusra na kuonesha manake mahaba na kuonesha wala ambao masahaba walikuwa wamempa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama na waliokuwa wamempa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mazungumzo ni mengi na sira ni ndefu na waqai' na hawadith ambazo zilitokea kwa masahaba mbele yao na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ni nyingi, kwa namna ambayo leo tutashinda miaka yote tukieleza hazitomalizika. Lakini kwa yale machache, kwa yale madogo, kwa yale mawili matatu, Mwenyezi Mungu inshallah atie baraka, aende akaweke nur ndani ya vifua vyetu, nuru ambayo italeta mwangaza katika maisha yetu, nuru ambayo itatupa sisi himma kwenda kumnusuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam kama namna alivyonusuriwa na masahaba, na sisi tufuate muongozo wa masahaba, namna walivyokuwa wakienda na Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, namna walivyokuwa wakimpenda Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa haya machache, Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anam alayhi, wafiqna Allahumma lilkhair wa inna alayhi. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wal afwa minkum, shukran.